66. Isaya 66 mstari ule wa kwanza na wa pili. Isaya, Biblia inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya vivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Naomba nirudie tena mistari hii. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Nilikuwa najaribu kuangalia toleo la NIV kwa sababu yako matoleo mengi, iko King James, iko na nyingine. Kwenye NIV pale anaposema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, yeye anasema mtu huyu ndiye nitakayemthamini. Wakati huu kwenye King James anasema nitakayemwangalia, lakini huyu anasema mtu huyu ndiye nitakayemthamini. Na pale anaposema, ambaye anasema mtu huyu, ila anasema ule mstari wa pili pale anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge. Yeye anasema mtu mnyenyekevu. NIV ndio anavyozungumza. Wakati huku kwenye King James anavyosema mwenye roho iliyopondeka, yeye anasema roho iliyo na toba. Kwa NIV anaongeza, lakini ungeangalia Amplified Bible na yenyewe ana maelezo yake. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nifundishe somo leo, nasema uwe wa thamani kwa Mungu na kazi zako ziwe za thamani. Yaani wewe kama wewe uwe wa thamani mbele za Mungu, lakini pia kazi zako na zenyewe ziwe za thamani. Yaani wewe usiwe mtu hovyo hovyo, uwe ni mtu ambaye una thamani. Unaweza ukajiongezea thamani au ukajipa uthamani wewe kama wewe. Lakini pia kazi zako zikawa za thamani, kazi zako, kwa sababu Biblia ndivyo inavyozungumza. Kwa nataka nizungumze maneno haya kama kanisa, kwa sababu ukiangalia hapa tuliposoma, taifa la Israeli wakati ule kabla ya Agano Jipya, ambapo Injili imekuwa kwa wote, walikuwa na thamini jengo, wanaheshimu Mungu kwa kupitia jengo. Yaani mtu anapojua anaingia kanisani ndo anakuwa mnyenyekevu na mtulivu. Akitoka nje anajielewa yuko nje, anafanya anavyotaka. Ndio maana Mungu anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Kwa sababu Mungu anajua vitu vyote tulivyo navyo ni vya kwake. Mimi siku moja niliwahi kuwaza nikaona mimi na wewe tu mafukara wa kutupwa, kwa sababu uhai ni mali ya Mungu na wokovu ni mali ya Mungu, na kila tunachomiliki ni mali ya Mungu. Ukitaka kuona kwamba ni mali ya Mungu, hakuna mtu ambaye alikuwepo kwenye mpango wa Mungu wa kuandaa jua litoke huku litumulike mpaka mwishoni kule. Hakuna. Na hakuna anayefanya service ya jua.
Ili sije siku moja likawa na kivuli, likawa giza. Lipo tu Mungu ameweka yeye kwa utukufu wake, na ili kutusaidia mimi na wewe, maana bila jua hapa hamna kitu kina ambacho kingeendelea. Ukiangalia maji haya, maji amechora mfereji hayaendi ovyo. Siku moja nilikuwa naangalia ramani ya Mungu. Mungu ana ramani isiyopotea. Ukiona leo mafuriko mengi ni ujanja wetu tu, ndio tumekorofisha. Mahala ambapo palikuwa mkondo tumepiga fence tulio na pesa, kwa maji yanaanza kuzagaa. Lakini ungeangalia Mungu ramani yake, maji yote ukianzia milima hii ya wanaita milima ya Livingstone, ukaja hii ukanda wote mpaka Umalila kule, mpaka Umalila kabisa kule, mimi nakufahamu mpaka kule Sheyo kule kote kule Ndapwa, maji yote yanaenda ziwa Nyasa. Ndio ramani ya Mungu. Ukianzia hii Goma kuelekea kule, maji yote yanaenda yanafuata mkondo kwenda mpaka Ruaha, mpaka bahari ya Hindi. Ukiangalia watu leo Chunya wanachimba dhahabu, waliweka kule, Mungu ameweka. Ameweka dhahabu, ameweka almasi, ameweka kila kitu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ametupa kila kitu. Hapa tulipo hapa tumevaa mimea, tumevaa wanyama. Hapa tulipo tumevaa mimea, tumevaa wanyama. Tukapata pamba, tukavaa, tumevaa viatu, ngozi za wanyama hizi. Vya Mungu vyote, vya hakuna tulichotoka nacho, vyote ametupa Mungu. Mangozi, manini, tunajichana vya Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana alipokuwa anawaangalia taifa la Israeli, anawauliza kwenye nyumba ipi mimi mnanijengea, au kwamba nina mahitaji gani? Mimi sina mahitaji, ninachotafuta tu nimpate mtu ambaye nimpe thamani, nimpate tu mtu ambaye yuko tayari atetemekae asikiapo neno langu, ili nimjalie neema kubwa ya ajabu. Kwa Mungu ana shida. Hata tunachangisha hizi hela hizi, ni Mungu wala hana shida kwamba amekosa hela, ana shida na hela, hamna. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, au nilikuwa nahubiri wapi? Nilikuwa nahubiri ni Sesi, nakumbuka. Nikaambia kuonyesha Mungu hana shida na hela. Alimuuliza Petro. Akamuuliza Petro, watawala wa nchi hii wanadai ukodi kwa watu gani? Kwa watoto wao au kwa wageni? Wakasema kwa wageni. Akasema tusije tukawakwaza kama hatujatoa. Chukua ndoano Petro, kavue mtoni, ukimkamata yule samaki wa kwanza mfunue mdomo, utapata pesa mbili. Moja utatoa kwa ajili yangu, moja utatoa kwa ajili yako. Petro anaondoka na ndoana, hana shida na nyama, ana shida na hela. Anaenda na ndoana, anatupa mle baharini, anakuta kweli samaki amenasa. Alipomchomoa anakuta kuna hela. Shekeri. Tangu lini ikawa sefu samaki? Ni kwamba Mungu hawezi kushindwa jambo lolote. Mungu akiamua jambo kwake yanawezekana. Kwenye kazi ya Mungu sifanyagi mzaha hata kidogo, wala kauzembe singizi, kwa sababu najua nimepata neema pa kumtumikia Mungu. Kama nikiondoka mimi, Mungu analeta mchungaji mwingine, wala hatashindwa, Mungu ataleta. Ngoja nikukumbushe. Watu walikuwa wanasema kanisa hili ni la Kulola, ni la Kulola. Kulola amekufa, kanisa limekufa. Kanisa linaendelea. Sawa. Sasa hivi yuko Brown Mwakipesile pale. Atafanya kazi kwa muda, na yeye muda wake ukiisha, Mungu ana watu anamuinua. Hata alipokufa Musa, alimuinua Joshua. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe kama wewe, ifurahie neema hii ambayo Mungu amekupa, na itumikie neema hii, kwa sababu wewe huwezi kuongeza kitu. Kwa Mungu hutaongeza chochote isipokuwa neema tumeipata. Na ndio maana anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Wakati NIV anasema mtu huyu ndiye nitakayemthamini, kwa sababu atakuwa anaonyesha ile nia ya kuniabudu. Kwa huyu mtu nitamthamini, atakuwa wa thamani kwangu. Kwa sababu gani? Ananiheshimu, anaogopa. Nikishasema hiki hapana, na yeye anaacha pale pale, hana maswali. Kwa Kwa nini hapana? Imekuweje? Shida ni nini? Nitakosea nini? Maswali yote ya nini? Unajua sisi tuna maswali. Wakati Mungu anasema fanya hiki, unaanza maswali. Kwa nini? Itakuweje? Nikifanya kosa litakuwa nini? Shida ni wapi? Tuko wangapi? Mko wangapi? Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Leo na maandiko mengi sana katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 3. Waebrania sura ile ya 3. Tasoma maandiko mengi lakini nitakuwa nayo machache. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka kama Musa na alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyeitengeneza vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Kwa hiyo kama nenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa, hapo baba zetu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Angalieni ndugu zangu, usiwe kama mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani aliyokasirishwa waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakaongozwa na Musa? Tena si ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliyowapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaturudisha kule kwenye taifa la Israeli. Anasema wako watu ambao Mungu pamoja na kuondoka nao kutoka Misri, wako ambao hawakufika, walimkasirisha, mizoga yao ilibaki jangwani. Kwa nini? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Mioyo yao walikuwa naona vitu, lakini mioyo inakuwa migumu kuamini na kufuata. Ule mgumu wa moyo ndio uliofanya waone ni jambo la kawaida. Na ndio maana tunapofikiwa na nyakati kama hizi, lazima kama kanisa tujue neema tulio nayo ndani ya Kristo. Ukituangalia ni kama tupo tupo tu, Ukituangalia ni kama vile watu ambao wamekusanyika kwa hasara hasara, maana watu wengine wanaona kwa hasara hasara. Tukiwepo hapa tumeacha shughuli zetu, wako sisi hatujafungua maduka, tumekuja hapa tumwabudu Mungu. Wako ambao wamefungua wanatucheka kwamba biashara inawapita. Sisi hapa tunaona zaidi ya biashara, kwa sababu tunakutana na Mungu mwenye maisha yetu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wakituangalia hivi ninavyoimba hapa, naona hapa wasomi wangu hapa wako wamewasomi, anaimba anacheza step kama vile akili yazimo. Akili yazimo kwenye mambo ya dunia, lakini anamwangalia Mungu huyu ambaye ndio aliyeshika uhai wake, maana uhai hauko mikononi mwa mtu yeyote, haumo mwa profesa huyo aliyekufundisha, wala haumo mwa daktari. Na ndio maana madaktari bingwa na wao wanakufa, maspecialisti wanakufa, watu waliogundua madawa mazuri wamekufa, watu waliogundua operation na vitu gani leo duniani wamekufa. Wako waliovaa vitu vya ajabu walijitukuza kama vile hawataishi duniani, wao ni wa mbinguni. Lakini leo hii wako wapi duniani? Hawako, wameshakufa. Nilikuwa namshangaa mtu mmoja amekufa, mmoja si katibu wa wizara gani, mpaka rais ameona amepata hasara mbia. Huyu mtu alikuwa muhimu kwenye taifa, sio anaitwa nani, alikuwa katibu wa wizara gani? Alikuwa muhimu. Umuhimu wa wewe kwa watu ni kitu kidogo kuliko umuhimu kwa Mungu. Unatakiwa uwe na umuhimu zaidi kwa Mungu aliyeshika uhai wako. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anajaribu kutoa picha hii kwa kanisa kwamba wale shida yao walikuwa wanaona matendo makuu ya Mungu, lakini mioyo yao ilikuwa migumu kufuata. Na ndicho kinachoangamiza ulimwengu tulio nao. Lakini wewe hutaki kuwa hivyo, maana wewe umeokoka. Sijui labda wengine wokovu wao umekweje, lakini kuna watu wengine tunaona kule Mungu alikotutoa hakutamaniki. Hata ukisema urudi, yani mpaka mwili unasisimuka. Unajua kuna mambo mengine tulifanya duniani, leo ukiangalia wana walioacha kule nami. Hivi na mimi nilikuwa vile, ni kama vile hukuwahi kuishi vile. Ni kwa sababu Mungu ametutoa huko. Kwa hiyo tunaishuhudia neema hii. Na ndio maana anasema ni wakina nani ambao Mungu hakupendezwa ni nao? Ni wale ambao waliokuwa wanaona lakini mioyo yao migumu. Wakaondoka. Walipofika bahari ya Shamu, ikaonekana safari haina kwa kwenda. Tunapita wapi? Akili ya kibinadamu inasema tungekuwa na mitumbwi na maboti na meli tungevuka. Hasa hatuna, tunafanyeje? Ndio mwisho wetu wa safari hapa. Wale wasioamini inawezekana walianza hata kufikiria sijui tujenge, sijui tufanyeje. Maana hapa ndio tumefika, tunaendeje hapa? Hatuna meli, hatuna mitumbwi. Hata ungeogelea, unaongeleje bahari, utaivukeje? Kwa hiyo sio hapa tumefika. Lakini kibaya sana ambacho kiliwashtua ni baada ya kuona wale wa Misri wanawakimbilia, wanawafuata. Wana masilaha, wana mafarasi, wana magari ya farasi. Maana wanasema kipindi hicho Farao alikuwa na magari 600 yanayokokotwa na farasi. Wako watu wanaofahamu. Sasa tunatokeje hapo? Ikawa kazi ngumu. Biblia inasema hivi, wakaanza waoga. Waoga walilia. Kabla hata hawajaona muujiza walilia, walianza kutamka mengi. Unaona, nafuu makaburi yetu. Wewe wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naangalia mbele, naona bahari, huo ni kitu. Musa akamuuliza Musa, una nini? Ambia nina fimbo. Akaambia yapige maji hayo, akayapiga maji yale yakagawanyika. Pap, ukaja upepo ukayasukuma yale maji usiku kucha. Kuna kucha asubuhi anakuta wanatembea mahali ambapo hapana maji wala tope. Wanaona. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Najua moyo usipompa Mungu, mwili wote huwa huwezi kufanya chochote. Kama hujaamua moyoni, yani fanya chochote. Ni kama safari ya mbuzi. Mbuzi kama hataki kwenda huko, lakini unaenda naye, utamburuta miguu itakuwa inafanya hivi. Yaani utavuta hata kupa ushirikiano. Mbuzi hatoagi ushirikiano wa kutembea kama hataki. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Biblia inazungumza hata katika maisha ya kiroho tuko namna hivi, lakini anazungumza anasema kile kilichowasababishia vile ni kwa sababu ya udanganyifu wa dhambi. Na mimi nataka nirudie nizungumze maneno haya. Siku zote ukiusikiliza mwili utadanganyika. Ukisikiliza mawazo yako utadanganyika. Dhambi ni rahisi kumdanganya mtu. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yakobo, nataka nizungumze, namaliza mapema leo, wala usiumize kichwa. Hata kama uliacha mboga pale haitaungulia, nitamaliza mapema. Ukiangalia kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza, unaangalia vile ambavyo Biblia inazungumzia swala la dhambi inavyokuwa mtego kwa binadamu pale mpaka mstari ule wa 14 anasema, heri mtu huyo astahimilie majaribu, kwa sababu akishakubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, bali kila mmoja, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Akifanya nini? Akivutwa mawazo yake, akivutwa ufahamu wake, anavutwa tu kusogezwa kule ambako siko kwenyewe. Kwa anavutika mtu, mawazo yake yanamvuta, alafu akikaa pembeni anadanganywa. Kuna kitu kinachomvuta mtu, kuna kitu kinachomshawishi mtu kwanza, kinamvutia kwa maana kama kitu chema, kinamvutia, kinamuonyesha mafanikio, lakini wakati kile kitu ndani yake kuna uongo na udanganyifu, ndicho kinachozaa kutokuamini. Hata kama Mungu amekutendea, kunazaliwa na ile hali ya kuruhusu kuvutwa na vitu, kuvutwa na watu, kuvutwa na elimu zingine. Kwa hiyo mtu anavutwa, anapovutika hivi ndipo rahisi kufanya nini? Kudanganywa. Kwa mfano, Yuda alipokuwa anaona zile fedha, akavutwa zile fedha zipate, ili akizipata Yesu atatoroka tu, hata mkamata. Alipovutwa akatoa siri, akafanya kitu, kumbe dhambi imemdanganya. Kuja kugundua amepotea, hata zile hela hakula, akazitupa kanisani. Wakasema sisi kanisa hela za kumwaga damu hatupokei, na wao wakazichukua wakanunulia kitu kingine. Maisha yanatuvuta, maisha yanatutafuta, yanavuta ufahamu upande wa Mungu kutupeleka kule nakotaka maisha. Hasa yale maisha yanapotuvuta kama vile yanatutakia mema, ni kama vile maisha kwamba tunatafuta uchumi wa kufanikiwa. Uchumi sisi hatutakiwi kwenda kwenye uchumi 100%, tuwe na asilimia ndogo za elimu ya kawaida, lakini tuwe na elimu kubwa ya Mungu, kwa sababu Mungu hajatuchukia wala Mungu sio katili. Mungu amekusudia kutubariki. Samahani jamani, nikizungumza na wewe mnisamee tu wasomi. Najua elimu naithamini na naelewa. Kwa sababu duniani leo hii kama tungekuwa tunafuata elimu, basi maprofesa wote wangekuwa matajiri. Wote malecturer wa uchumi ndio wangekuwa matajiri. Lakini hakuna anakuwa tajiri yeyote tu. Anaeridhiwa na Mungu anakuwa tajiri, anaalika, anamuomba muhasibu wa elimu ya juu ndio anampigia mahesabu. Ndio kazi wanayofanya. Lakini Mungu kumpa mtu kitu anaamua. Na nataka nikwambie hivi, Mungu akiamua kukupa kitu atakupa tu. Na ndio maana nasema anataka kwanza wewe uwe wa thamani kwake. Unaishije naye? Unayafuateje maneno yake? Ukishayafuata yeye kukupa fedha kwake Mungu, ndio maana anasema kwanza ufalme wake, alafu mengine utafanya nini? Utazidishiwa. Sasa sisi tunatanguliza kwanza nyongeza, kipimo kamili hapana. Ndio shida yetu iko hapa.
Na nataka nikwambie jamani, wengine tumeona, tunazungumza kile tulichokiona, hatuzungumzi kile tunachokisikia. Kwa kitu ambacho nataka nizungumze hapa kwamba lazima ufahamu wazi kwamba hakuna, Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu kwa uovu. Labda wasomi ndio wanaweza kueleza vizuri kwamba unapozungumzia swala la majaribu eneo, maana yake ni mitihani. Mungu hawezi kumjaribia mtu akanywe pombe nione kama atakunywa. Hamjaribu kwa uovu, isipokuwa mtu anavutwa yeye mwenyewe. Mtu anaamua kuanguka kwenye swala la ndoa ni kwa sababu yeye mwenyewe amevutiwa. Yaani amevutwa kwa maneno, akaambiwa wewe, yani katika walioko Kiwira, kama ingekuwa max za kwako ziko juu. Kwa yale maneno yanatengeneza dhambi. Kwa hiyo anapima na kuta ni kweli. Kwa sababu unafahamu. Na ndicho kitu ambacho kama kanisa lazima tukiangalie. Kwa sababu sisi tumeokolewa na Mungu ili tuingie mbinguni baada ya maisha haya. Hasa haya tuko sawa tu. Yaani haya awe mtu hajaokoka awe ni wewe tu, na wewe una uwezo wa kuishi ila bila dhambi. Ndio shida iko hapo. Sisi tunaishi kwenye ulimwengu huu bila dhambi, tunaishi dhambi kwa sababu tunajua kwenda kwenye dhambi tunadanganywa. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 10, nianze nisome pale mstari mmoja. Biblia inasema hivi, mstari ule sura ya 10 mstari wa 10. Kwa nini? Kwa sababu tunakubali udanganyifu tukiangalia. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Biblia inatuambia kwamba shetani kazi yake ni kuiba, ni kuchinja, ni kuharibu, ni kuangamiza. Anaelewa kile ambacho Mungu ametuwekea, kwa lazima tafute namna gani anatushawishi. Ndio maana katika kitabu hicho hicho sura ya 8 mstari ule wa 44. Sura ya 8 mstari ule wa 44. Unaweza kusoma uliyefika.
Soma sura ya 8 mstari wa 44. Maandiko ya Mungu yanasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo hizi mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Wapendwa wa Yesu asifiwe. Shetani ni mwongo, mwongo, mdanganyifu. Sijui lugha nzito ni ipi? Mdanganyifu, mwongo. Mungu mjanja. Anajua mtakapokula mtafanana na yeye. Kaona kumbe tunaweza tukafanana na Mungu. Yaani malaika wote kwa wanatupiga magoti. Mungu anamuona kwenye utukufu mkubwa, kwa hiyo na sisi tutakuwa sawa na Mungu. Akaanza kuvutika yule malaika. Kula ndio utajua kwamba wewe unafanana na Mungu au uongo. Yule akavutika, anasema mwandishi anasema akaona lile tunda la tamanika. Unajua kitu kikipamba, si unaona hata watu wa dunia leo hii. Yaani eti wanaipamba pombe, anakunywa mpaka na bia. Yaani kuonyesha yule asiyekunywa kama kuna kitu anakikosa hivi. Alafu anaandika tu maandishi tuzuri, anaambia ni yako ni poa. Kwa mtu anaambia hii yangu poa inakuweje? Kwa ndio maana mtu anatamani angalau aipate iwe yake, lakini pia impoze apoe. Biblia inasema Adamu, mke wake Eva alipoichukua lile tunda alipokula, hakuonyesha matokeo hayakuonekana mapema. Mpaka alipompa mume aliyeagizwa. Alipokula ndio akajua, hatuna mavazi.
Anamwambia Mungu, hapa mimi sina mavazi. Aliyekuambia huna mavazi nani? Umefanya kile nilichokuambia, lakini shetani pale hayupo. Ila alichofanya alimvutia, alafu akamdanganya. Ndicho dhambi inachokifanya, kwamba huwa inavuta alafu inadanganya. Imewavuta wengi. Tumeona sisi mashahidi, tulikuwa na watu wazuri, lakini walipotoka tu kwenye chaneli ya neno la Mungu tayari akavutika akaenda upande huu, anakuta kila alichokitegemea hakipo. Sisi sio wa kudanganywa, sisi sio wa kudanganyika. Mungu ametupa akili, ametupa ufahamu. Ukisoma kitabu Biblia, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 20. Anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 anasema hivi, ule mstari wa 20 anasema hivi: nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja naye. Kwa tunasafishwa, tunatengenezwa. Sisi hatutengenezwi kama vile vitu gani. Wakati naandaa ujumbe huu nikawa nafikiria kitu kimoja, nimeenda mbali, Roho Mtakatifu amenipeleka mbali. Sijui ningemsimamisha nani. Nimsimamishe mke wangu, siwezi kutolea mfano mwingine. Hebu simama mama, samahani. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Samahani, nataka nitolee mfano kwa mama. Wakati nguo aliyovaa kabla haijashonwa ilikuwa tambara, wala huwezi kuvaa mguu wala mkono, sawa. Lakini ilipofika kwa fundi alipolitengeneza ndio unavyomuona hivi. Tena bahati nzuri mimi mwenyewe nilimtafutia nguo hii. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Anapendeza kwa sababu amevaa kilichotengenezwa. Lakini kama angeliweka kama ni nguo tu, kama nyinyi mliovaa vitenge hapa Upendo Kwaya, unaoneje ungekuwa unapiga kitenge kimoja juu kimoja chini, nani angekuwa umependeza? Hasa huyu aliyekushonea huku kwenye mikono ametunyanyua hapa, anatafuta kupendeza. Hapa nyuma ametupiga tumalinda, ametengeneza tumalinda, na ndio maana tuwe tumalinda tumeongeza thamani yake. Amefika mahala ameshonea tuuzi, hajaweka tu ile mauzi yoyote, ameweka tuuzi zinazofanana na rangi ya nguo, na ndio maana ukitembea watu wanasema unafahamu ile mwimbaji wa Upendo, lakini sio kama mwimbaji unaimba na barabarani, anaona sare mliovaa. Sasa na Biblia inasema hivi, ili tuwe vyombo vinavyofaa, lazima tukubali kukaa kwenye ibada, tukubali kwenye mambo ya Mungu, ili Roho Mtakatifu atutengeneze. Anatutengeneza kwa thamani mbele za Mungu. Bila matengenezo hakuna cha thamani, bila marekebisho hakuna cha thamani. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Hata ukiangalia hapa, hamna, sisi hatuna viduku, lakini kila mmoja ametengenezwa, kila mmoja kwa fundi, kwa saluni. Amesema nataka ufanye hivi. Saluni akamwambia sawa. Mimi nimeenda na mimi kwa saluni wangu. Naambia Bwana nataka unyoe. Mnaoneje siku moja nije ninyoe kiduku hapa, nimeacha hapa ziko hapa. Kama kuna mtu ataniona. Apenda Bwana Yesu asifiwe. Ngoja iko siku nitatoka hapa. Nakuja hapa na t-shirt nimenyoa hapa sijachana kabisa. Alafu niona na nilifukuza huko ndani. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala tumetengenezwa, kiroho lazima utengenezwe. Ibada itakushepu, ibada itakutengeneza. Bila ibada utakuwa ovyo, na ndio maana unakuwa ovyo, unakuwa ovyo huku, unakuwa ovyo huku. Lakini kadri unavyomcha Mungu na isikia ile neno linakutengeneza, linatengeneza mpaka kinywa Bwana, linatengeneza mpaka sura, sura tulizokuwa nazo duniani